Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Wengine wenye wako Italy na waongee na Senior Dave na tuongee na yeye, tunaweza kukununulia hiyo shamba yenye unataka.
Haki nitashukuru sana.
Na tumekuja hapa na tunakuja kwa neno la Mungu. Hatujakuja na ushirikina ama vita ama nini. Tumekuja tuone mama ya Rosemary.
Yes.
Na tukasema lazima tutamsaidia.
Yeah, nashukuru.
Yes, asante sana kwa sababu ya kuambia mam ukweli. Sasa tukiendelea mam, pia ni poa tunatakanga kuchukua details ama records za zile vitu ambazo wewe umeown, maybe zile vitu msichana amekubaia ama pia zile maybe msichana amekuachia hapa, kwa sababu wakati tunafanya kitu inaitaka kupeleka records, lazima tunaangalia zile vitu alituambia ndizo umesema, kwa sababu pale ni kitu ambayo they love honest people. Wanapenda watu wenye wako honest. Yani honest inamaanisha ni mtu mkweli kabisa. Hiyo ni kumaanisha ile record aliandika pale, lazima pia sisi tuchukue hiyo record kutoka kwako. Nao sasa tukienda pale kupeleka kwa the committee team, watakompare, alisema hivi, mama akasema hivi, huyu ni mtu ambaye ni mkweli, ni mtu anaendana na ile tabia ya kanisa. Ndio maana tumesema tujilete hapa, na ndio maana unaona hata haongei sana, kwa sababu tukimpa nafasi ya kuongea unaweza ukasema ile kitu yenye yeye alisema huko, na hiyo haitakubalika. Na sitaki ukose hii shamba ambayo umetamani kupata. Sitaki ukose hata kutengenezewa karoof, ukuwe na kengine, kwanza kale ka tiles, si unakajua kale kazuri kale?
Kale kakushaini shine.
Kale kakushaini shine, si unaweza kataka? Sawa, sasa sisi tunaomba utuambie your wealth. Uko na nini na nini?
Yenye inaweza nisimamia.
Uko na gari?
No.
Uko na shamba?
No.
Hata shamba huna?
Chenye niko nacho sasa ni hii tu ya huyu. Hii nyumba nilinunuliwa.
Oh, hii nyumba yenye umejengewa na kunubaiwa hii shamba sasa.
Yeah.
So hii plot ndio tu uko nayo?
Yeah.
Ni yale kubaia. Uko na maybe title deed ya hii plot? Uko nayo?
Yeah.
Uko nayo?
Yeah.
Inasoma jina ya nani?
Yake.
Inasoma jina yake. Na uko na title deed ya ingine ya shamba ingine? Maybe amekuletea akakwambia mam niekee.
Kuna ingine alikuwa ameniambia nimwekee.
Okay, that's good. Na sasa iko wapi?
Iko tu huku kwa nyumba.
Hebu tupe tuione. Unajua ni poa kuconfirm the serial number and whatever. Si ndio?
Yeah.
Yes. Utanisaidia na hiyo mic ukienda hivyo. Najua ni poa mam. Ailete. Ama mnaonaje?
Sasa sijui imepotelea wapi hapa hakuna.
Oh, hauna?
Sioni.
Eh.
Nilikuwa nimewekelea pale na hakuna, sijui nani amechukua.
Hata sikusikii vizuri kwa sababu nakuwa na shida ya masikio.
Sioni.
Naomba nikuweke hii. Okay.
Sioni, sijui imeenda wapi.
Umeikosa?
Eh, nimeikosa.
Na si muende na msichana wako basi muitafute.
Si twende tuiangalie, mimi sioni. Sijui iko wapi mimi.
Kama nimekosa si hivyo.
He, kuja tuangalie kama iko. Unajua inaweza kuwa imeanguka tu huku chini. Inaweza kuwa imeanguka huku lungu. Hebu niangalie kama nitaipata. Hii hapa hakuna. Hai, hakuna. Hata kwa ndoo hakuna.
Hakuna hata huku kwa drawer, hakuna kitu.
Challenge. Sasa
Sioni.
Tutapatana nazo.
Sasa nataka uongee, uanze kuongea maswali.
Challenges tutapatana nazo. Na nilikwambia hakuna kitu itakubalika rahisi.
Sioni.
Okay.
Hakuna hapa. Sioni, hakuna. Hakuna, sioni. Sioni, hakuna.
Kuwa mpole. Kuwa mpole.
So imekosekana.
Hakuna, imepotea. Na mnaitisha nini?
Oh, hata hatuna ubaya. Ni ile lazima tungetaka kuona kitu tunaitanga ile maneno tu nimekwambia. Confirm kama ile kitu aliandika ndio wewe utasema.
Hai, sioni, sijui iko wapi.
Najua yeye alisema wakati tuliongea na yeye alisema title deed za shamba yake ziko kwa mama yake. Sasa ni kumaanisha ile interview ni kama ataanguka kwa sababu alisema kinyume na matarajio yenye sisi tulikuwa tunatarajia.
Sioni, hakuna. Nimeangalia mpaka huko chini, mpaka chini ya kitanda hakuna.
Basi keti pale, haina shida.
Sijui iko wapi.
Yes. Bishop, unaweza endelea na maneno.
Wacha nichukue hii fursa na niwaambie kwa kina haya maneno yote. Niliwaambia lazima tutapata challenges, lakini nilikuambia bado imani yako ndio tunahitaji. Kuwa na imani. Mungu ako na wewe. Haya makaratasi yenye tunataka, hiyo title deed, mama amesema hayaoni, msichana amejaribu kumsaidia, wamesema hawaioni, na ni kitu anajua ilikoko kwa nyumba hii. Sasa umeona hiyo kali yenye amekuja nayo?
Hakuna. Sasa tumetafuta na hakuna.
Hebu angalia, si unaona?
Sasa tutatoa wapi? Mnataka tutoe wapi na hakuna? Tumeangalia kwa hakuna, tutafanya nini?
Umeona?
Hakuna. Kama hakuna, hakuna.
Umeona we mwenyewe wanakataa, na mimi nawaambia ukweli. Kenye tutafanya, nataka muende muangalie tena na mkuje na ukweli.
Sasa mnatushinda mkitufanyisha hii kazi ya kushinda kwenda kuangalia tena kushinda tukiangalia kuangalia kuangalia.
Tafadhalini mkuje na ukweli, endeni muangalie.
Twende tuangalie, tutashindia hiyo kazi. Tunaenda tunaangalia hakuna.
Kama unataka hadithi, uliza mtoto wako atakwambia hadithi.
Hatupati. Hakuna kitu tunaangalia hakuna. Hakuna kitu hapa.
Usikuwa na tashwishi lolote, maneno yako yote itakuja, si ndio? Usikuwa na tashwishi lolote. Hawa wengine hata sihitaji imani yao, ni yako tu nahitaji. Wewe aminia Mungu. Mungu ametuma nikuje ni recover everything that you lost. Watu watajileta hapa, wache uone.
Wacha tuone. Sisi tunataka tu ukweli.
Hai, hatupati. Hakuna. Tunaangalia kwa hakuna. Hakuna kitu tunapata. Tumeangalia hatupati kitu. Sasa sijui tutafanya nini? Hakuna.
Mama Shantel, unajua ni haki yako tumekuja kupigania. Mama Shantel, hawa wanaweza fanya wafanye kitu mpaka mshangae tena.
Yes.
Na naona mama yake ni kama anakubaliana na mtoto wake,
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa si mtoto mmekuja naye, mimi mmenipata huku.
kwa sababu umeona venye tumeingia hapa, si umetukaribisha vizuri, lakini sasa umeanza kupindua.
Yeah.
Haya ndio nilikuwa nakwambia Senior Dave, hii ndio nilikuwa nakwambia. Nguvu za ushirikina haishangi mara moja, inaishanga pole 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 pole, na tumekuwa tukitoa toa. Sasa hii ni ingine. Nakuuliza Senior Dave, tafadhali nipe ruhusa mkiwa na Mama Shantel. Mtakubali? Mtakubali kunipatia ruhusa?
Sisi
La kwanza hata sitafanyia mama yake kwa sababu wewe tumejuana leo. Siwezi taka nitumie nguvu za Mwenyezi Mungu kukusumbua kwanza. Ile kitu Kenya nataka uone kwanza. Rosemary, anza kujikuna.
Sasa unafanyia mtoto wangu nini sasa? Kwa nini unafanyia mtoto wangu hivi?
amwagiliwe pilipili, ajikune sehemu za siri,
Kwa nini unafanya mtoto wangu hivi? Unafanyia mtoto wangu aje?
atoe nguo zote
Hata toa nguo kwa sababu mama yake asione uchi wake, lakini atajikuna, atajikuna.
Ui, pole pole pole. Pole mtoto wangu.
na umwe na kitu.
Pole.
Haya yote nilikuambia Senior Dave,
Pole mwanangu.
Tutawamaliza hawa wote.
Dawa itakuwa ukileta hiyo title deed. Ataacha kuji.
Atajikuna hivi mpaka ile wakati utasema uko na title deed na utaileta hapa hapa. Hatujatoka Nairobi tukuje mpaka hapa Mwingi kupoteza wakati.
Sasa hakuna, hakuna na itatoka wapi na hakuna.
Senior Dave, umeona ushirikina huyu mpaka imefikia mama yake.
Itatoka wapi na hakuna? Tutatoa wapi?
Hivyo ndio nakwambia nguvu za ushirikina zinakujanga na zinachukuanga damu.
Oi, pole mwanangu. Oi, sasa umemfanyiaje mwanangu?
Nikumkumbusha yeye, nikumkumbusha tu, nikumkumbusha na mkumbusha kwa sababu nimfanyie hivi mara kadhaa.
Oi mwanangu.
Leta title deed madam. Mwana wako aache kujikuna hivyo na.
Hakuna, hakuna title deed, hakuna. Si nimeangalia hakuna huko ndani.
Tumia mamake pia ajikune.
Huko hakuna.
Senior Dave, nifanye mama yake ajikune?
Wacha wajikune wawili.
Mama Shantel, kwa sababu ni haki yako, wewe unajua wewe ni unafaa kuongea.
Na watoboe si.
Mpaka mama yake ajikune. Hata wewe jikune.
Na waende choo.
Oi.
Umeona?
Title deed iko wapi?
Kila kitu yenye imeshirikiana na ushirikina inapatikana.
Title deed iko wapi? Wajikune sehemu za siri. Wajua tubebelezi.
Mama Shantel, wajikune matiti wote saa hii, saa hii, wajikuze matiti wote.
Not begging.
Jikuneni matiti nyinyi wote wawili, jikune matiti, jikune matiti.
Oi, nawashwa, nawashwa, nawashwa.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Nawashwa. Oi. Nawashwa. Oi, naumia. Oi. Oi.
Mpaka tupate haki ya Mama Shantel, mpaka tupate haki ya Mama Shantel.
Oi.
Na wache huruma.
Tumbo, tumbo, tumbo.
Usikuwe na huruma, hawa watu walikuwa wamepanga kukumaliza. Usikuwe na huruma yoyote.
Oi, nitakufa.
Hata Senior Dave naona hata ni kama yeye amekasirika na sio mali yake imepotea, ni yako.
Oi. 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 Hata miguu inawasha. Oi.
Angukeni chini, angukeni chini, anguka chini, anguka chini.
Lazima mlete.
Lazima walete title deed. Mama Shantel, usikuwe na huruma. Naona ni kama unataka kulia. Usikuwe na huruma. Ni mali yako nataka irudi. Usikuwe na huruma, usijaribu kulia. Hili ikuwe funzo. Hakuna mtu atawahi enda kwa ushirikina tena kutafuta mali ya mtu mwingine. Jasho, kila mtu akule jasho yake. Hakuna jasho mtu anakula jasho ya mtu mwingine. Usikuwe na huruma Mama Shantel. Naona unataka kulia, usijaribu kulia, na usikuwe na huruma. Hata wewe Mr. Joseph, nyamaza. Hata wewe ulikuwa umekambwa na hizi ushirikina. Nyamaza tu, tuwe tulia hapo.
Naumia, naumia. Naumia, naumia.
Nilikuambia mali yako yote itarudi. Na hizo miaka zote ulifanya kazi, hiyo kilio yote, si ndio hii unaiona? Hiyo yote ulikuwa unalia, si ndio hii unaona imejilipishia hapa? Hivi ndio kunaendanga. Niwasimamishe kidogo nione kama wataleta. Niwasimamishe kidogo. Healed. Healed. Amkeni kaeni chini hapa. Amkeni kaeni chini hapa. Nimeondolea hiyo uchungu. Amkeni kaeni chini hapa.
Amkeni kaeni chini hapa.
Sasa tuanze tena. Mtakubali kusema ukweli ama bado mtakataa? Na mkikataa, wengine nifanye wakule nyasi ama nifanye warokote makaratasi, naweza wafanyie kila kitu. Ile tu siwezi fanya ni kuchukua uhai wao.
Haya, wacha nikupatie fursa, uongeleshe, uongeleshe, uongeleshe.
Enda pale uongeleshe. Na usiongeleshe na kubebeleza.
Na usikuwe na huruma.
Mam, huyo ni yeye mali yake ilikujengea hii nyumba. Kutoka leo hii nyumba sio yako tena.
Yeah.
Tunataka hiyo title deed, tuuze hii nyumba, arudishiwe pesa yake. Sawa sawa?
Sawa.
Iko wapi title deed?
Hatujaiona, pengine tutafute.
Watumie mkono tena.
Niamke tena. Sasa already mumeona kipawa chenye mimi nimepewa na Mwenyezi, na nimekuonesha na nikakuonesha kupitia dota yako, na wewe mwenyewe nikakufanyia hivyo hivyo, na bado uko na uhasama, bado unakataa, kwa sababu ile nguvu yenye msichana wako alikuwa amechukua nilimaliza, lakini ilikuwa imepanda mizizi mpaka kwako, imepanda mizizi mpaka kwako. Hivi ndio nakwambianga Senior Dave, ushirikina inaendanga kwa familia, inakulanga familia. Wewe mwenye umechukua inakusaidia sana, lakini familia yako wanashinda wakizarambarata. Sasa Mama Shantel, nikuulize, tumewapatia mara mbili. Tumemuitisha kwanza, akaenda akatafuta, akasema hajapata. Akaenda tena akakuja mpaka nikamwambia ende na msichana wake, wakasema hawajapata, na nimefanya wajikune. Hapa mimi nataka usikuwe na huruma yoyote, usikuwe na huruma yoyote. Ile jambo yenye utaniambia ndio nitawafanyia hapa, na ikuwe funzo, ikuwe funzo kwa kila mtu mwenye anajaribu kutafuta nguvu za ushirikina, ikuwe ni funzo. Na tunamalizia hapa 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 tu. Mama Shantel, hawa niwafanyie aje?
Waambie watoe, wasipotoa waumwe na tumbo kabisa.
Waumwe na tumbo kwanza eh?
Kama wanakubali kutoa, kama wakubali wafanyie.
Si wamekataa kutoa. Na nilikuambia vitu zako zinarudi mara tatu. Siku ya tatu mtoto akarudi. Ushirikina ikaisha, nguvu yenye ilikuwa imeshika mwanaume ule wako mwenye umetumia pesa hizo zote. Sasa nyinyi wawili nawaambia tu hivi, hamjikuni saa hii, umweni na tumbo, umweni na tumbo nyinyi wote wawili. Umeona? Hizi ndizo nguvu zenye zilikuwa zimekukaba, zenye zilikuwa zimekuandama. Usikuwe na huruma, usikuwe na huruma.
Oi, tunaumia. Oi. Oi.
Lazima tufanye juhudi zote ili tupate mali ya Mama Shantel.
Oi, mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Justice ndio tunataka. Usikuwe na huruma.
Oi, mwanangu, oi, mwanangu.
Justice ndio tumekujia hapa. Justice lazima tupate.
Mwanangu, tunaumia, tunaumia.
Hakuna vile mtu anaweza haribia mtu maisha. Hatuwezi kubali.
Ah, tunaumia, tunaumia mwanangu.
Kwani sisi ni washirikina na sisi ni wafuasi wa Mungu. Hatuwezi kubali.
Mama, toa siri. Title deed iko wapi? Title deed iko wapi? Iko umeificha wapi? Title deed iko wapi? Toa siri. Toa siri.
Kenye nitafanya, wacha niatishe mama asiumwe na tumbo aende alete title deed. Wacha kuumwa, wacha kuumwa. Amka, simama, simama, simama mama. Ende ulete title deed. Na Mtoto wako bado ataumwa na tumbo mpaka wewe ulete hiyo title deed.
Iko wapi? Twende unionyeshe, mimi zimetafuta sioni.
Unaambia nani akuonyeshe?
Sioni, sijui nani alipandisha hapa, nilikuwa nimeweka, hakuna, hakuna hapa.
Tumemaliza nguvu zote za ushirikina.
Kuna ile ya shamba ingine na
Maliza zote.
Mtoto wangu anaumia, mtoto wangu anaumia, mi sioni hapa.
Na sijakuja kuharibu hii boma, nimekuja kusaidia hii boma. Kwa sababu hii ushirikina mwenye ilikuwa inatumika na mtoto wako ndio inaleta hii shida yote.
Sioni, sioni.
Sijakuja kuharibu boma, nimekuja kutengeneza.
Hakuna, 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 sioni.
Wewe jikune, jikune, jikune mpaka mama atoe, jikune, jikune, jikune mpaka mama atoe. Piga nduru mpaka mama asikie uchungu, piga nduru.
Mwanangu.
Kama unaumia niende. Sema iko wapi? Sema iko wapi niende? Ndani wapi? Huyu anakaa ni kama anataka, wacha mama aendelee kujikuna.
Mama au amekubali. Wacha kujikuna, wacha kujikuna. Uchungu ya tumbo imeisha. Amka, amka. Enda utoe mahali imeficha. Wewe mama, kaa hapa chini.
Mama anaonekana
Kaa hapa. Huyu bado sijamuombea, lakini nitamuombea. Kwanza tupate title deed, kwa sababu sijakuja kazi ya kumsaidia yeye. Mimi nataka mali yake irudi. Lakini huyu akishapata hiyo title deed, ukinikubalisha, hata huyu nitamsaidia, kwa sababu ile ushirikina yenye ilikuwa imeendewa Tanzania iko na mizizi mpaka kwake. Tunaona anaumwa na tumbo, unaona anajikuna kwa sababu amekula pesa yenye hafai, unaona? Ndio hiyo kizaazaa, si ndio hiyo? Check, check, open. Wacha kumwona tumbo, wacha kumwona tumbo.
we.
Ha, tulia mama.
Na ndio hii.
Confirm.
Unaitwa Helen?
Ndio.
Kwani ulikuwa umeandika majina yake?
Ilibadilishwa.
Nani alibadilisha?
Huyu ndio alibadilisha.
Wewe unaitwa Helen?
No.
Huyu ndio alibadilisha.
Ulibadilisha ukaweka majina ya nani?
Na huyu hakuwa anajua, huyu tu aliletewa documents akasign. Kwa sababu alikuwa still possessed. Unani understand?
Rose Mutano Mwihaki. Huyu ni mama yako anaitwa hivyo?
Yeye mwenyewe.
Naitwa hivyo.
Huyu anaitwa Mwihaki.
So ulikuwa umekorogewa mpaka unabadilisha na hata ujui. Nonsense.
Hiyo sasa ukiwa nayo ni transfer tu. Republic of Lands. Hizi ni photocopy. Hii ni ya ile shamba ingine. Ni safi. Iko na
Nilikwambia utapata zote. Mama Shantel, ni imani yako tunahitaji. Si ulikuwa karibu ulie? Hebu angalia sasa ile furaha uko nayo. Si ulikuwa ulie? Venye ati nimewafanyia. Sasa hebu angalia furaha yako.
Hii shamba naona ilibaiwa 800,000. Na pesa yako yote ilikuwa ngapi? Kwa sababu ile ilikuwa 1.2, lakini naona walitudanganya.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, Be blessed, be free, free.